Patricia! Patricia, mwacha!
Sasa unaenda wapi?
Naenda jirani tu hapa.
Ndio maana hata umekula bila hata kunishukuru.
Jamani, sasa sijamaliza kula. Usubiri nimalize kula afu ndo nitakusifia.
Mm.
Yeah.
Babe,
Yes.
nikuulize kitu.
Yeah, for sure.
Hivi ikitokea mimi na wewe tumeachana, utafanya nini?
Kwani unatamani mimi na wewe tuachane?
Not. Nimeuliza tu.
Okay, ngoja nikujibu. Iko hivi. Ikitokea leo nimeachana na wewe, baada ya muda mchache utarudiana na ex wangu ambaye ana sifa zifuatazo. Cha kwanza ni mpole, mcheshi, mkarimu, tena na upendo wa dhati, msikivu, mwenye heshima zake. Patricia, babe. Karibu ndani. Oh, Shem, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Za hapa nyumbani?
Nzuri. Asubiri nikufuatie kinywaji.
Hapana shemeji. Mimi nimekuja ghafla. Maana baada ya leo kutoka kazini nilichokuta kuhusu Patricia sijakielewa kabisa.
Kuhusu nini?
Patricia analalamika kuwa mpo kwenye mahusiano na hapa karibuni mnakaribia kufunga ndoa. Ila wewe ndo kwanza unawaza maex wako. Hivi hilo jambo ni kweli shemeji?
Hapana Shem.
Hamna kitu kama hicho.
Sasa hapo shida ni nini?
Mi najua kwa nini Patricia amekasirika, na tulikuwa kwenye maongezi ya kawaida, akaniuliza swali kwamba ikitokea mimi na yeye tumeachana ni kitu gani nitakachokifanya kwanza. Mi nikamjibu kwamba cha kwanza nitarudiana na ex wangu ambaye atakuwa ni yeye, kwa sababu muda tutakuwa tumeachana, na hata sifa zote ambazo nilimpatia ni za kwake yeye, lakini yeye hakuelewa nini ninachomaanisha. Alikasirika na kaondoka, na mimi nilikuwa namjibu kwa utani tu.
Ni hilo tu shemeji?
Ndiyo shem.
Aya, sawa.
Basi karibu hata kinywaji.
Asante, maana yaani amenishtua sana, ikabidi tu nije hapa kwako.
Ndio hiyo.
Okay, pamoja na yote ambayo tumekwisha kuzungumza, huu sasa ni muda wa kuweka kila kitu sawa. Na ni muda wa kutatua tofauti zetu. Msisahau kwamba mnakaribia kufunga ndoa. Haya mambo ya kukaa mnakuwa mnatestiana, utadhani mko kwenye chuo cha sayansi, hichi kitu kitawapoteza. Ninachowaombeni sasa, naombeni mnisikilize kwa makini. Siku zote upendo unajengwa na heshima, amani, furaha na uaminifu. Hivyo ndio vitu vya msingi. Sasa kama kuna mtu mpaka sasa hivi hajaridhika, bado kuna kitu ambacho kinamnyima amani, naombeni jamani, tuwe wazi, tuzungumze ukweli ili jambo liishe, amani itawale kati yenu. Okay, kama hakuna, nashukuru kwa hilo. Shemdiana, nakuomba faragha kidogo.
Sawa shemeji.
Sasa Diana, kwa mtazamo wangu, Patricia ana shida na anahitaji msaada wako. Jaribu kumjenga ili kesho awe mama bora, na mimi nitazungumza na mdogo wangu ili kutengeneza mazingira yaliyo sahihi kwa ajili yake.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Basi sawa.
Karibu.
Asante.
Umependeza.
Asante na mzuri unachangia.
Mdogo wangu.
Unachangia. Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Asante. Patricia yupo?
Yupo chumbani.
Yupo?
Eh.
Bye.
Jamani.
Umependeza.
Sikushindi wewe.
Kweli
kabisa. Leo umeamua.
Kawaida yangu.
Karibu.
Asante. Maana umenikurupua. Wai wai wai. Ehe. Niambie kuna nini?
Lydia. Nina tatizo kubwa sana kuhusu mpenzi wangu Dani. Unajua simwamini kabisa.
Kwa nini?
Moyo wangu tu umejikuta umegoma kumwamini tena. Ndio maana nimekuita hapa. Nataka umteke Dani kimapenzi. Nataka kujua ameshaziacha anasa za dunia au la.
Patricia, hebu acha kabisa hayo mambo. Acha kabisa hayo mawazo. Please nakuomba.
Kwani wewe huwezi kuniamini mimi? Shida iko wapi? Au unataka na mimi anikute kama aliokukuta wewe kwa mpenzi wako Andrew? Tafadhali Lydia, naomba ulibebe hili jambo kama lako. Kumbuka wewe ni ndugu yangu wa faida.
Unadhani ni kazi nyepesi?
Naamini unaiweza.
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, utafanya.
Sawa. Wewe tena. Utafanya.
Kweli.
Thank you. Napenda.
Napenda pia. Yaani wewe ni mtoto wa mjini. Hakuna cha kunikumbusha.
Nitafanya.
Kweli.
Nitafanya unavyotaka wewe. Nitafanya.
Baby.
Sahi. Mbona umechelewa? Uniambia kwamba nikupeleka asubuhi, nikakwambia kwamba nikufuate, ukakataa. Ukasema kwamba hutochelewa.
Yeah. Nilikuwa namsubiri Lydia.
Au karibu Shem.
Asante.
Kwani tunaondoka wote?
Hapana. Nimemleta hapa kwa kuwa nitakaa kwa mama siku 3. Hivyo nimeona sio mbaya kwa wakati huu ambao sipo, akibaki kusaidia kuandaa chakula.
Oh, wow. Asante.
Lydia. Be free.
Thank you.
Okay.
Karibu tena Shem.
Asante Shem.
Okay, tunaweza tukaondoka. Let's go.
Shem.
Yes, habari za mida?
Salama tu. Pole na uchovu wa safari.
Asante.
Ah, Shem.
Yes.
Chakula tayari nishaandaa, kipo mezani. Nilikuwa nakusubiri uje tule.
Oh, okay, thank you. Shem, what the heck you doing in my room dressing like that?
Na maongezi na yeye.
Okay. But ni vyema ungenisubiri sebuleni, ingependeza zaidi.
Ni kweli, ila naomba unisamehe. Nimeshindwa kuvumilia sebuleni kukusubiri.
Okay. Niambie, kuna shida gani?
Nahitaji msaada wako. Najua ni vigumu kunielewa, lakini mimi kama binadamu nahitaji kusaidiwa.
Okay. Hebu nyoka moja kwa moja kwenye pointi ili nijue nini shida.
Shem, nahitaji tiba yako. Najua ni vigumu kunielewa, na simaanishi nitaharibu chochote kile. Samahani Shem, nimezidiwa. Nahitaji penzi lako.
Wewe Lydia, wewe hebu acha ujinga basi. Wewe sio kuniambia maneno kama hayo. Nimepata wapi ujasiri kama huo?
Shem, I'm serious. Sio kwamba namaanisha kukupenda. Hapana.
Nimezidiwa.
Hebu achana na mimi we. Hebu toka. I said get out.
Oh, baby.
I miss you too.
Karibu.
Asante.
Babe, kwa hiyo umeamua kutufanyia surprise. I was expecting to come get you tomorrow.
My love. Sikuona sababu ya wewe kunijia, maana muda mwingine unakuwa busy na kazi. Ko, sikutaka kukusumbua.
Oh, okay, it's fine, ma'am.
Lydia, mbona umeficha simu yako? Kwani kuna shida? Au hutaki mimi nimjue shemeji yangu mpya?
Bado muda, subiri, mambo yote yatakuwa sawa.
Okay.
Ila nataka niende nyumbani.
Kwa nini? Kwani unamhofia shemeji yako?
Ya, kitu kama hicho.
Wala usijali Lydia. Kama tumempatia mtihani na akaufaulu, wala hilo sio jambo la kuhofia tena. Na unapaswa uishi kama hamna chochote kilichoendelea.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba uniruhusu niende nyumbani.
Sawa, maana umesisitiza sana.
Asante kwa ruhusa yako.
Karibu tena.
Bye.
We Lydia.
Abe dada.
Uko sawa kweli?
Eh, nipo sawa. Kwani kuna nini?
Usiniulize mimi. Labda nikuulize wewe. Maana naona kama uko sawa.
Hapana dada, mimi niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Ndio.
Kweli?
Kweli kabisa.
Haya.
Okay. Mimi nipo ndani.
Haya.
We malaya. Hiki nini? Nakuuliza hiki nini?
Nini sasa? Mbona sikuelewi?
Huelewi kitu gani? Huoni nilicho nacho? Kwa hiyo mmemaliza mambo yenu, mkaona haitoshi, nguo ya ndani ya Lydia ikatumika kujisafishia na mkaamua kuiacha ndani ili nishuhudie umaridadi wenu, si ndio?
Patricia.
Eti?
Hani, hebu achana mambo kama hayo. Unataka kufanya siku yangu iwe ngumu.
Na itakuwa ngumu zaidi ya hapa. Upumbavu wenu mnaonifanyia, alafu mnajifanya Wasamaria. Tutaona mbivu na mbichi. Natia kinyia.
Umerukwa na akili ama?
Dada please. Naomba uache nimfundishe adabu huyu malaya.
Patricia, kwa nini unampiga Lydia? Kwa nini unampiga Lydia?
Acha nimfundishe adabu huyu malaya mbwa wa kike.
Kafanya nini?
Nipige. Nasema nipige. Endelea kunipiga.
Lydia, hebu tulia. Patricia, kuna nini katikati yenu hadi mpaka mnagombana?
Mwambie huyu malaya asinizoee.
Malaya mwenyewe. Tena usinizingue. Unajifanya ujui au ndo unajitoa ufahamu?
Unasemaje?
Fanya unachoona kwako ni sahihi.
Inatosha. Lydia, nenda chumbani. Nenda chumbani. Nimesema nenda chumbani. Patricia, kuna nini katikati yenu mpaka mpigane?
Lydia anadharau sana. Alafu naomba msitishe swala la mimi kuolewa. Sitaki kuolewa tena.
Patricia, umechanganyikiwa ama?
Sio kuchanganyikiwa tu dada. Nimevurugwa pia.
Nitakapokuwa na kuuliza maswali, naomba utoe majibu yaliyonyoka, la sivyo utaiona rangi yangu. Swali: je, umekuja kuharibu mahusiano ya Patricia?
Mama, mimi sijafanya chochote.
Muongo. Hiyo nini? Hii si ni nguo yako ya ndani nimeikuta chumbani kwangu?
Hii sio nguo yangu mimi.
Hebu ngoja kwanza. Lydia, ulishawahi kuingia chumbani kwa Patricia?
Mama, ngoja nikwambie ukweli. Huyu Patricia ndo aliyeniagiza mimi niende kwa mpenzi wake nikamtege kimapenzi ili ajue kama ni mwaminifu kwake. Na mimi nilifanya alivyoniagiza, lakini sikufanya chochote.
Mungu wangu. Hivi nyie watoto mna akili kweli? Hivi vichwa vyenu vinafanya kazi? Eh? Hivi mwanaume huwa anafanyiwa vituko vya namna hiyo? Mbona siwaelewi? Hebu mniambie sasa ili niweze kuwaelewa.
Na mimi hapo mama ndo nashangaa.
Sasa Kwa nini usingesubiri angalau shemeji yako akaandaa chakula cha jioni tukala kwa pamoja?
Kaka, si unajua kuna document ambayo nataka nizimalize.
Okay.
Yeah.
Sasa Kwanza kabla tujaenda mbali, kuna jambo nataka tuzungumze kuhusiana na mpenzi wako Patricia.
Ndiyo kaka.
Ni kweli mnapendana na hivi karibuni mnataka kufunga ndoa, lakini ningependelea sana ujaribu kumchunguza kiundani ili upate njia sahihi na rahisi ya kuishi naye, yaani umuelewe, kwa sababu siku zote nakwambia kwamba ni heri kukosea kujenga kuliko kukosea kuoa. Pia kuna kitu kingine nataka unisaidie na pia nataka nijue, hivi kati yako wewe na Lydia kuna kitu kinachoendelea au mna mahusiano baina yako wewe na Lydia?
Hapana, hakuna kitu kama hicho kaka. Kwani yeye alikwambia kama tuna mahusiano?
No, hajaniambia hivyo, lakini katika familia yao kuna ile sintofahamu, ndio maana nimeuliza ili nijue.
Kaka, unajua siwezi nikafanya kitu kama hicho. I can't do something like that.
Basi kama ni hivyo, mimi nashukuru kwa hilo. Cha kukusii na cha kukuomba, ogopa sana kujiwekea dosari katika ile familia. Mimi ni hilo tu nataka nijue.
Okay.
Kama hakuna kila kitu basi ni jambo la heri. Hata mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu si tukaonekana wahuni.
Lydia!
Abe!
Naomba ufungashe vilivyo vyako urudi nyumbani.
Kwa nini?
Hakuna sababu, ila nimeamua leo urudi nyumbani.
Mbona kama vile unanifukuza?
Hivi unielewi eti? Nimesema fungasha vyako rudi nyumbani. Ukamsaidia mama kazi. Litakuwa ni jambo la msingi. Kiufupi sitaki kukuona humu ndani kwangu. Ondoka!
Wow. Mambo mwanangu. Nimekumisi mwanangu.
Nikumisi pia.
Nakupenda. Nimekuletea zawadi. Najua zawadi unaoipenda, si ndio? Zawadi. Ya kwanza hiyo. Ya pili. Nakupenda mwanangu. Aya, twende nyumbani sasa eti. Aya. Twende.
Mama.
Twende nao. Babe.
Yes, honey.
Unajua baada ya ndoa yetu nataka twende wapi?
Kijijini kwa mama.
Sasa nini kijijini?
Unajua kule kuna hali ya hewa nzuri. Alafu nimemisi vitu vingi. Mfano kama miogo, karanga.
Oh. Sitaki. Baada ya ndoa yetu tunaenda Dubai.
Nikueleze kitu. Hivi usha kuona wa Dubai wanakuja kusherehekea honeymoon hapa Tanzania?
Sasa baby, hizo si ni siasa wanaleta mali tu nikata hivyo ndio huko. We mala mjalana, una shida gani?
Dada, naomba unisikilize, kuna jambo nataka niongee na
Ina maana huwa mnawasiliana tu kila unapojisikia?
Patricia, hebu achana mawazo kama hayo. Afu ni bora ungemsikiliza ili ujue anataka kuongea nini.
Sitaki. Nataka ufute namba zake na uziblock kabisa.
Patricia.
Naona wewe unielewi. Mimi ndo Patricia kiboko ya vigagula. Kesi imeisha.
Diana, umekwisha jiandaa? Mimi nakuacha. Ah, sawa.
Mama. Mbona mimi mnanitenga? Kwani mimi sistahili kwenda kuna harusi ya Patricia?
Na ingekuwa vizuri zaidi ninapotoka kwenye harusi nikute mmeshafungasha vilivyo vya kwenu na mwanao, mmeondoka mwende mkafia huko mbele yaone hayo.
Masisa, twende.
Tunaenda mwanangu baadaye, si ndio?
Shemeji karibu.
Asante shemu.
Jana tulikuwa kwenye harusi ya Patricia pamoja na Dani. Sijakuona. Kuna tatizo kwani?
Shemu, nimetengwa na familia.
Ati?
Shemu. Na ndo maana niko hapa. Nataka unisaidie kuongea na mama mkubwa. Yeye ndo familia yangu mimi. Sina baba, sina mama. Na wao ndo familia yangu. Sina familia nyingine.
Shem, inawezekana vipi familia yako ikakutenga wewe, wakati sisi tunajua kwamba nyinyi mnaishi kwenye upendo, amani? Mbona ili jambo kama geni kwangu?
Shem, hujui tu. Nilianza kutengwa baada ya kubeba mimba.
We Lydia. Lydia. Nini kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Nakuuliza. Kitu gani kimekuleta hapa kwangu?
Mama, mume wangu amenifukuza.
Kwa hiyo hapa ndio umeona ni kituo cha kupokea wakimbizi? Ni mangapi niliyokufanyia? Nimekusomesha. Nimepoteza pesa zangu. Leo unaniletea ujinga kama huu? Haya, rudi ulikotoka. Haraka.
Mama, sina pa kwenda. Nakuomba mamangu nipokee. Wewe ndio kimbilio langu, nakuomba.
Ah, kumbe hunijui vizuri. Ngoja nikuonyeshe. Bado upo hapa? Bado upo hapa? Nimesema ondoka, ondoka, ondoka. Shenzi wewe, pumbavu. Nilikutuma.
Mama, naomba unisamehe.
Rudi huko huko utajijua mwenyewe. Ulichopanda ndio utakachovuna. Lydia. Nini, mbona unalia? Karibu. Karibu.
Lydia, una nini wewe?
Nimekuja uniazime shilingi 30,000 niende mbali na hapa. Nitakuachia begi langu na vitu vyote vilivyomo.
Kwa nini unasema hivyo?
Toka nibebe ujauzito sina thamani tena. Nisaidie. Mume wangu hanitaki na nyumbani hawaoni umuhimu wangu tena.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi mbona niko pamoja na wewe, na naomba uje tu tuishi hapa. Na ninaomba uniahidi kitu kimoja, hautafanya kitu chochote.
Asante. Una moyo wa kipekee. Ila Festo Andrea, Festo Andrea, asante. Nashukuru kwa yote, nashukuru.
Pole sana Lydia, rafiki yangu. Mimi niko hapa kwa ajili yako na ninajua kabisa kila unachokipitia. Sawa? Naomba twende ndani ukapumzike, sawa?
Andrew.
Nini wewe? Bado unaendelea kunifatafata? Huna kwenu eh?
Hivi unajua wewe ndio umeniharibia kila kitu kwenye maisha yangu?
Baby, hebu tuondoke.
Andrew, acha.
Wewe usiniletee shida wewe. Tena unikome. Hiyo mimba peleka kwa muhusika. Nadhani umenielewa. Sitakafyuka mkubwa wewe.
Lydia, una shida gani?
Priska, hivi muda wote tulioishi na Festo leo ni wa kuniadhibu hadharani?
Lydia, uliniahidi kabisa kwamba hautaenda sehemu yoyote. Halafu ngoja nikukumbushe kitu. Lydia, wewe ni mtoto yatima. Umelelewa tu na mamako mkubwa na ndiye alichukua jukumu la kukusomesha. Ulivyo wa ajabu, ukashindwa kumsikiliza yeye, ukasikiliza marafiki wasiokuwa na mwongozo mzuri. Matokeo yake nini sasa? Una mimba. Mbaya zaidi, hujui hata baba wa mtoto ni nani. Hebu tulia, kwa nini unafukua yaliyofukiwa? Unatakiwa kutulia ili ulee mimba yako na ujifungue bila matatizo yoyote. Sawa?
Priska, sawa, nimekuelewa rafiki yangu.
Lydia, nashukuru kama umenielewa.
Acha hizo ba. Sawa.
Shemeji, pole pole sana, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Wewe bado hujachelewa, bado unao nafasi. Na katika maisha kukosea haimaanishi kwamba nimepoteza kila kitu. Na katika dunia hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukosea. Sote tunakosea. Labda nikupatie tu mfano kidogo. Mimi pia niliwahi kukosea. Siku zote nakwambia ujana ni maji ya moto. Ishakunitokea jambo mimi, lakini sikufa moyo, na ndio maana mpaka sasa niko hapa. Kipindi naishi na mke wangu Maina, sijui naweza nikasema ilikuwa kama pepo, sijui ilikuwa ni nini, lakini huwezi amini. Hili ndio bego lilikuja nalo kwenu. Nasema toka. Mwanamke gani umekaa kiasara hasara, huna mvuto eh? Nasema toka.
Jamani, mume wangu, naomba unisamehe. Ni jambo gani baya nimelifanya mume wangu?
Nasema toka, mimi sikutaki ndani.
Nakuomba mume wangu nihurumie, na mtoto mdogo na bado anahitaji huduma yako.
Huduma nitatoa ukiwa kwenu, lakini hapa nyumbani sikutaki. Sijui unielewa? Maina, kabla sijabadilika, naomba uondoke, funga vya kwako na utoke nje.
Nakuomba mume wangu nisamehe.
Kabla sijachange, toka nje.
Ni kosa gani lisilosameheka? Nisamehe mume wangu, tulee mtoto wetu.
Ule mtoto wako na nani? Nasema toka nje. Yaani wewe ni mikoa tu kwa bahati mbaya, toka nje.
Nihurumie mume wangu, tulee mtoto wetu.
Ule na nani?
Hapana, sitoki.
Maina.
Hapana.
Maina, toka ndani.
Mimi najua ndio mume wangu na sina mwingine, sitoki.
Maina, nasema toka ndani. Mimi nimekuoa kama kwa bahati mbaya tu, kama hasara. Usilete mikosi mimi. Shenzi kabisa. Ah. Ah.
Sweetheart, karibu.
Asante.
Jisikia amani hapa nyumbani.
Nashukuru, ni pazuri.
Yeah.
Ni pazuri sana.
Mpapenda?
Yeah.
Na hapa ni special kwa ajili yako.
Kweli baby?
Yes.
Nilifurahi sana leo.
Mm. Okay. Una comment yote?
Kwanza sikutegemea. Nimeamini kweli unanipenda.
Yeah, serious. Nakupenda na mazingira haya lazima ukae mtoto mzuri kama wewe. Unataka nimweke nani? Eh? Umeingia humu ndani na chumba kimeng'aa. Si unaona? Kimependeza. Eh? Baby. I love you.
I love you too.
No?
Mm.
Okay. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Okay. Sasa Naomba tulie.
yeah. Okay.
Yeah, mambo mengine yatafuata, sawa?
Hapo hapo.
Ngoja nije mara moja.
Haya.
Okay. Mambo.
Poa hani. Mbona umechelewa?
Yeah, nilikuwa nimeenda airport kumpokea mdogo wangu kwa sababu amehamishwa hapa kikazi. Lakini vipi, si ungeenda kuzungumza naye umpatie kidogo hata hai?
Huyo ni wa kwako tu, hanihusu.
Unasema?
Hebu endelea na mambo yako, achana na mimi.
Doris, pesa niloweka umeenda wapi?
Nimetumia.
Nini?
Si nimekwambia nimetumia.
Milioni 3.
Unashangaa milioni 3 wakati nina uwezo wa kutumia milioni 10 kwa siku.
Doris, acha ujinga. Hii pesa ina kazi maalum. Yaani kuanzia muda huu naomba urudishe.
We vipi? Yaani milioni 3 tu inakutoa jasho. Ingekuwa milioni 10, si ungejining'iniza wewe? We vipi?
Doris. Doris, rudi hapa. Doris, rudi.
Kaka, kulikoni?
Si.
Upo sawa kweli?
Yeah. Niko sawa.
But it seems something off with you.
Na tufanye tu kwanza mambo mengine.
Okay.
Okay.
Karibuni sana.
Shukrani. Asante.
Hii ndio sebule kama mnavyoiona. Wifi ipo kwa ajili ya huduma za intaneti.
Sawa.
Na hapa ndo dining room.
Okay.
Kama mnavyopaona vizuri. Tunaweza tukaendelea huko.
Okay.
Hiki ni chumba kidogo.
Sawa. Okay. Vizuri.
Hiki ndo master room kama mnavyokiona, kiko vizuri na choo.
Okay. Nice. Ni kizuri?
Yeah.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo nyumba zote umeziona.
Sawa.
Ni chaguo lenu sasa.
Bwana Dani. Yes. Vipi?
Yeah, mimi nimependa pa zaidi. Nafikiri labda tuishi na hii.
Yeah. Kwani dada, utaratibu ukoje?
Utaratibu hapa kwa mwezi milioni 3.
Milioni 3.
Na eneo la gym lipo.
Sawa.
Swimming pool.
Okay, eneo la gym la kupunguza uzito.
Yeah.
Umeona mimi mzito.
Okay, sasa kama namba account ipo tupatie kwa sababu ya malipo.
Yeah, namba zipo.
Yeah. Oh, Doris. Shida nini?
Niache! Unataka kuniua? Nakuuliza, unataka kuniua?
Kwa nini mamangu? Mbona nataka kukusaidia? Umeumia lakini.
Nyamaza.
Doris, umeumia lakini. Eh?
Niache!
Doris, umeumia, nataka nikutibu.
Unajua wewe mwanaume ni mbinafsi sana. Unajua ueleweje?
Sasa Doris, unazungumzia kuhusu nini? Mbona mimi sina kosa?
Kwa hiyo hujui ulichonifanyia?
Nimefanya nini? Eh, Doris? Hebu acha.
Oh, mwanaume, unataka roho yangu.
Doris, hebu kwa serious. Nimefanya nini kwani?
Kwanza sikutegemea kama utakuwa katili hivyo.
Katili, gaidi, jambazi.
Okay, please. Naomba niruhusu angalau.
Niache.
Umeumia lakini. Doris. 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 Baada ya hapo mwanamke nilikuwa nikiishi naye, ilikuta amejiumiza yeye mwenyewe ndani, akadai kwamba mimi ndo nimemuumiza, na akaenda kituoni, akaenda kunistaki. Baada ya kunistaki, niliwekwa rumande shemeji, nilifungwa. Na alichokuwa nadai ni kwamba mali zangu tugawane, na kwa sababu alikuwa ni mjamzito sikuwa na jinsi. Ila kilichonisaidia mimi ni kwa sababu nyumba nilikuwa nikiishi, atimiliki za nyumba hiyo mama ndo alikuwa mhusika. Basi nikawa nimebakizwa nyumba hii hapa, nyumba mbili akawa amechukua pamoja na duka. Shemeji, nilitetereka sana kiuchumi. Ndipo nilipomkumbuka mwanamke nilikuwa nikiishi naye, nikasema sijachelewa bado. Maina. Maina. Nimekuja tena, naomba tuzungumze hata kwa dakika moja tu.
Nishakwambia sina muda. Kubwa zaidi nipo kibaruani. Na sio hapa tu. Popote pale utakaponiona sitaki mazoea. Out.
Na baada ya hapo Maina alinikatalia, lakini niling'ang'ana kadiri ya uwezo wangu, kwa sababu ni mwanamke ambaye alinipenda, alinivumilia, aliniheshimu na alifanya kila jambo kwa wakati. Na baada ya kung'ang'ana alinikubalia, na mpaka sasa ndo niko naye. Kwa hiyo shemeji yangu, nikwambie tu kwamba wewe bado hujachelewa, muda upo. Siku zote ukifanya jambo ambalo si zuri huwa lina madhara, na madhara huwa yanatokea, ametokea kwangu, ametokea kwako, atatokea kwa mtu mwingine. Ndivyo. Kwa hiyo tunapopiga hatua zetu lazima tuangalie kwamba ni kipi tunachokihitaji kwa muda gani, ili mradi tu kiwe kizuri.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Tena nimekuelewa sana tu. Asante kwa maneno yako, lakini pole kwa changamoto zilizokupata.
Kawaida.
Ila Shem, kwa sasa naomba tu nisaidie kuongea na mama mkubwa. Sina pa kwenda. Nitaenda wapi na huyo mtoto? Ongea naye na mimi nitakuelewa wewe. Ndio maana nimekimbilia hapa. Nakuomba Shem, nisaidie.
Okay. Shemeji, ni kuahidi nitajitahidi, nitazungumza nao.
Sawa Shem, nimekuelewa. Ngoja mimi niende nyumbani, maana mtoto nimemwacha na mama mkubwa na sijui kama yuko salama.
Karibu sana.
Oh, honey. Come home.
I miss you too.
Pole, nimekuacha hapa peke yako.
Asante babe, japo nimejisikia vibaya kukaa peke yangu.
I'm sorry.
Tayari nimeshaandaa chakula.
Oh, wow.
Japo nimekusubiri kwa muda mrefu, nadhani kimeshapoa. Nikakuandalia kingine.
No, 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 babe, usijali. Tutakula hicho hicho ulichokiandaa.
Kweli babe?
Yes, but naombi moja. Uniruhusu niende chumbani kwanza ndo nije nile. Come on, please.
Chakula kitapoa babe, twende kwanza tukale.
Please, babe, just please.
Okay. Kwa sharti moja. Unakaa dakika moja na tunaenda wote.
Ah, thank you. Asante.
Karibu chakula mume wangu.
Asante.
Enjoy.
Thank you. Honey.
Yes, babe.
Hivi ungependa nikufanyie kitu gani?
Naomba nijengee nyumba mume wangu, ili niwe na kwangu, yaani mimi, wewe na watoto wetu wajao.
Wow.
Sikutegemea kama nitakuwa na akili kama hizo. Sasa hizo ni ramani za nyumba ambazo unatakiwa uchague moja ambayo itakufurahisha. Alafu wakati unachagua kuna surprise nyingine. Guess what?
What?
iPhone 16.
Babe, usiniambie kwamba unanitania.
Waga sikutania yani. Unajua hivyo.
Serious, babe?
Yes, honey.
Oh my God. Iko wapi?
Ipo chumbani. Ipo kitandani, sehemu ambayo napendaga kulala chini ya mito.
Babe, uendelea kula. Baby, kula.
Cool. Jamani.
Patricia. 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 Karibu.
Hodi.
Oh, mama, karibu sana.
Asante baba. Ehe, hebu niambie, kuna tatizo gani lililojitokeza mpaka mnanikurupua usiku usiku hivi?
Yaani bora mama umekuja, maana hata mimi nashindwa kuelewa.
Kiaje sasa?
Mama, mimi nimetoka kazini, ila tangu nitoke kazini mke wangu amejifungia ndani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mke wangu sijamuona, amejifungia ndani na haongei, yupo kimya. Naogopa, nahisi labda kuna jambo baya ambalo limemtokea humu ndani.
Sasa wewe unajuaje kama yuko ndani na haujaingia ndani? Je, kama mlango umejiroki?
Hapana, sidhani. Nahisi yumo ndani, maana hata simu yake nikipigia inaitia chumbani, na ndio maana mama nimekuita unisaidie kuongea naye, maana nimejaribu kuongea naye yupo kimya tu.
Hebu ngoja. Patricia. Patricia. Patricia mama. Fungua basi mwanangu mlango. Fungua mama. Hata nikole kwa dakika moja jamani mwanangu. Eh? Ili niweze kuridhika jamani mama. Fungua mwanangu. Mama. Mama wangu Patricia. Fungua mlango mwanangu jamani. Afungua mama. Ili niweze kukuona tu hata kwa dakika moja. Eh? Utaniua mama na pressure. Si unajua lakini mamangu hali yangu ni dhaifu. Eh? Fungua mlango basi yana. Patricia. Fungua basi maana. Fungua mama. Hata nikone kwa dakika moja. Nyamaza mama, ufungue mlango. Nyamaza. Sawa mama. Sawa mwanangu. Aya, nyamaza sasa. Nyamaza. Hebu fungua mlango mama yangu. Sawa mama. Aya, fungua sasa. Ili na mimi niwe na amani mama. Nina wasiwasi mkubwa kweli jamani.
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Mwanangu, ni mazito.
Kulikoni mama?
Mkeo ana hasira. Maana ametumiwa ujumbe na mdogo wake Lydia. Lydia anasema ana ujauzito na ujauzito ni wa kwako. Na cha kukushauri baba, mwache mkeo, usimbuguzi. Hasira itakapotulia atakaa sawa.
Lydia kwa sasa ni mjamzito. Nimejaribu kuzungumza nawe siku ile ulikataa kwamba huna mahusiano naye, lakini kuna kitu nataka nikushauri. Lydia, nilikuwa nashauri kwamba umhifadhi ili kumpumbaza, na usipofanya hivi inaweza ikawa ni shida, na pia inaweza ikaleta mtafaruku nyumbani kwako.
Kaka, mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya aina yoyote na Lydia. Kwa hiyo mimba yake atafute mhusika.
Okay. Tahadhari huja baada ya hatari.
Sasa baba, ngoja mimi nirudi, maana usiku unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hili jambo linahitaji kulitafakari kwa kina ili tuweze kulipatia ufumbuzi. Haya, mimi naenda.
Aise, kumbe ndugu yangu alikuwa sahihi. Ningelijua, ningemsikiliza, hayo yote asingekuwa hadharani. Makosa. Mke wangu, mke wangu, Patricia, ina maana ndo hataki hata kunisikiliza eti? Haya sawa, mimi nilikuwa nataka nikwambie naenda kazini.
Hata uende kwa mwanamke wako uliyemtia ujauzito ni sawa tu. Alafu mbona unaniaga mara mbili mbili? Kwani bila kuniaga mimi hizo kazi hazifanyiki? Kama hazifanyiki basi vua nguo ulale. Achana na mimi.
Lakini Patricia, hebu nakuomba mara moja. Hivi mke wangu ni mwanamke wa aina gani ambaye yuko kwenye ndoa anarudi kwake mida hii, alafu unasahau kama una mume anatakiwa ale? Hivi unafikiri unachokifanya ni sahihi kweli?
Mimi sio mkeo. Mkeo ni huyo Lydia uliyempatia ujauzito. Eti unaulizia kuhusu kula. Yaani unajua kula tu, vingine vyote hujui. Hujakaa ukajiuliza mimi nimelipokeaje hilo? Mbona binadamu hauna moyo wewe?
Kwa hiyo kwa sababu mimi nimempatia Lydia ujauzito na wewe ukaamua kuipeleka uende kuichapa, si eti?
Tena waichape aswa aswa. Unaongelea kuichapa tu, waichape waje wachape. Wewe mwanaume wewe. Kujifyatua kwako fuse kichwani hakumaanishi utakosa hata akili ya ziada kabisa. Unataka nifanye nini? Nikae nikupigie makofi kwamba ongea umefanya vizuri? Unabeba mwanamke, unakulala naye ndani mwetu, kitandani na mimba juu.
Lakini si uliyataka mwenyewe?
Niliyataka eh? Kwa tuseme Dani kwamba wewe ni kichaa, wewe ni kama nazi ya uoni. Kwamba kila unacholetewa unachukua. Okay. Nikabeba huko wanawake babani nikuletee wewe uje ulale nao. Kesho kutwa nikabeba hata ndugu zako nikuletee uje ulale nao.
Ha?
Usitake kuitumia hii ndoa kama fimbo ya kuniadhibia mimi. Usitake kutumia hii ndoa kama kigezo cha kuninyanyasa. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Haki sawa kwa wote. Hii ni 50 kwa 50. Wasi umejifanya kumwaga mboga. Tamwaga ugali. Dani nitakuonyesha, Dani nitakuonyesha. Yaani Dani nitakufanya ujute kunioa wewe mwanaume. Nitakufanya ujute. Siku unatoa talaka, utatoa talaka bila kunisahau kwenye maisha yako. Yaani ni hivi. Mshenzi mbwa.
Halo, habari? Samahani, hivi umenionea mume wangu? Asante. Alo shemeji, ndugu yako umeonana naye? Halo, halo.
Patricia mwanangu, sasa umekwisha chumbiwa na hiyo miguu yako kama umelambwa na mbwa, unapaswa ukae kwa kutulia. Na kuna msemo unaosema kwamba ukimwona mwanaume ana mafanikio, jua kuna mwanamke nyuma yake mwenye akili. Na kuwa mwanamke mwenye akili haimaanishi kwamba unampangia mme wako mipango, maana wewe sio kichwa cha familia. Mwanangu, tukirudi kwenye neno linalosema mke mwenye akili lina mambo yafuatayo: amani, upendo, maombi, utii na ushirikiano na mme wako.
Mume wangu, mume wangu, tafadhali, tafadhali baba wangu, tafadhali. Mimi ni binadamu, mimi ni binadamu, nakubali mimi nimekosea, nimekosea mume wangu, nimekukosea. Mume wangu ulinipenda sana, lakini mimi sikuona, sikuthamini wala hata sikujali. Tafadhali babangu, ukaoleka kama na namba nyingine nipigie, nipigie baba yangu. Mwanamke mpumbavu aliyevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuona mimi naenda kuwa mpumbavu kati ya wanawake, naenda kuvunja ndoa yangu kwa mikono yangu.
Haiwezekani. Patricia, nimekuwa mjinga. Nimekuwa mjinga, Patricia, nimekuwa mjinga. Nimefanya ujinga, upumbavu ambao hata siwezi kumwelezea mtu akanielewa.
Patricia mwanangu, kwa hiyo yote niliyokusii halipo la maana hata moja.
Mama, zilikuwa tu ni hasira baada ya kugundua alichonifanyia mume wangu.
Kwa hiyo na hizo hasira zako zimezaa matunda gani mpaka sasa? Pamoja na hayo, chanzo cha matatizo ni nani kama sio wewe mwenyewe?
Lakini mama, mimi ni binadamu. Mimi mama sio malaika. Mimi mama sio mtakatifu.
Hakuna kitu kama hicho. Kwani wewe hauna akili ya kutambua jema au baya? Na nilishakwambia lolote lile litakalotokea gumu niambie, lakini ulipuuzia. Kwani ungenyenyekea ungekufa? Au watoto wa siku hizi mna akili nyingi kutuzidi sisi? Sisi tulikuwa tunanyenyekea kwa waume zetu, ndio maana tulidumisha amani na upendo mpaka sasa. Iweje nyie mshindwe kudumisha huo upendo? Sasa naomba urudi kwako.
Nitarudije mama? Nitarudije mimi? Mama, mimi nimekuja hapa ili uweze kunisaidia.
Kwani uliokuwa unayafanya ulishawahi kunishirikisha? Sasa ninasema urudi kwako. Mimi silei ujinga. Mmeo aje asije, utajua mwenyewe. Tena ufanye haraka kabla sijatafuta rungu langu. Ondoka.